Wakati unakuwa mtendakazi unawapa tumbo joto. Ndio maana hata wako na shida na Natembeya. Natembeya anapigania watu wake kule Western.
Mhm.
Anasema sisi tuko wengi sana katika nchi.
Mhm.
Sisi tumeng'ang'ana, tumekuwa second in command.
Naam.
Despite our numbers, we are not even getting good representation.
Mhm.
So wakati anasema hivyo, wanasema ni ukabila.
Mhm. Na labda tukua pale, kwa nini sasa hivi? Maanake kutoka Rigathi Gachagua ambaye ni alikuwa naibu wa rais aliweza kutimuliwa pale. Kwa nini sasa hivi kila kiongozi, ikiwa unazungumzia wananchi, wanatumia neno tribal? Kwa nini tribal inatumika? Maanake Natembeya ukiangazia kuwa tribal haja, yeye si kiongozi, he is not the head of the state. Yeye hafai kuongelea Wakenya wote ambao hiyo ni kazi ya rais, maanake rais ndo yuko pale juu. Lakini Natembeya amechaguliwa na watu wa Trans Nzoia County. Wakati ambapo anazungumzia wale watu wa Trans Nzoia County, hawezi akazungumzia pia watu wa Machakos, maanake pia wao wana kiongozi wao. Kwa nini neno tribal inatumika pale?
Natembeya anaitwa mkabila kwa sababu anajaribu kupigania haki za watu wake.
Mhm.
Watu wake ambao nimekuambia Natembeya anatoka kwa jamii ya Mluhya.
Naam.
Anasema Waluhya wamekuwa wakikandamizwa katika serikali kwa muda mrefu, ya kwamba tunatumika tu kujaza kura, lakini hatupati maendeleo nyumbani.
Mhm. Mm. Naam.
Amekuwa akisema katika Uluyani kuna umaskini mkubwa na watu wanafaa wahakikishe kwamba serikali imehudumia hao watu na wapate kila ambacho wanafaa kupata.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini viongozi ambao wanasema yeye ni mkabila, wao ndio wakabila wakubwa kuliko hata Natembeya.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano huyu Mandago, senator wa Uasin Gishu, ambaye anasema ati Natembeya is being tribal.
Mhm.
Mandago alimobilize a whole town of Eldoret wakiwa na pamoja na huyu engineer bandia huyu Oscar Sudi, kwamba wafukuze Laban Ayiro kutoka Moi University kwa sababu yeye sio Mkale and they needed a Kalenjin to lead that institution.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
They chased away Professor Laban Ayiro, wakapatia Mkale mwenzao.
Naam. Naam.
You can see what is happening at Moi University right now.
Naam.
Yeah.
Masomo imesambaratika.
Masomo imesambaratika.
Mhm.
We don't even know if Moi University should be called a university today.
Mhm.
The effect of tribalism.
Yeah.
Sidhani kama Natembeya amekuwa akidiscriminate anyone based on tribe. He's only championing for things that are beneficial to his tribe.
Mhm. Mhm.
Na mimi nimekuwa nikisikia Gavana Natembeya akiongea, anasema si kwamba sisi tunaitisha vitu ambazo zinafanya kabila zingine zikose.
Naam. Mhm.
Anataka kila Mkenya mahali yako apate kila anafaa kupata, na anasema kwamba sisi kama Waluhya lazima tupate kila ambacho tunafaa kupata, ya kwamba viongozi ambao wamekuwa mbele katika uongozi wa Waluhya wamekuwa wazembe, wamezembea kazini.
Naam. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Ameuliza kama Wetangula amewahi kufanya kitu Western, na inasemekana hata hana M-Pesa. M-Pesa peke yake hana. Kwa ile soko ambayo Wetangula anatoka, ukienda hapo na 1000 ukitafuta change utatafuta sana, itabidi upande pikipiki ufike mpaka soko nyingine.
Mhm. Mhm. Uende soko nyingine.
Ukiangalia mtu kama Musalia Mudavadi, ukimuuliza aliwahi kwenda huko Mululu kwao lini, hata hawajawahi muona.
Mhm. Mhm. Naam.
Majirani zake wanamuonanga tu kwa magazeti na kwa TV.
Mhm. Mhm.
Hao ndio viongozi ambao unataka kuniambia kwamba wanapigania masilahi ya jamii.
Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo haiwezekani.
Mhm.
Na sisi kama jamii, Wakenya wengine, Natembeya is the new king in town.
Naam. Mhm. Mhm.
And anybody who tries to fight Natembeya will have to go through us and the whole community.
Naam. Mhm.
We are determined to support Natembeya to the highest levels of government.
Naam. Mhm.
Because kama vile kabila zingine zinasimamanga na watu wao, sisi kama Waluhya pia wacha tusimame na mtu yetu.
Naam. Mhm.
You can see how Mount Kenya operates. Mount Kenya wanaweza kuwa wako kwa vyama tofauti, lakini when it comes to matters that affect their community, they come together as a community.
Lakini wasimama na mtu wao. Naam. Mhm.
And in Western we have found someone who can call the community together, na huyo ni Natembeya.
Mhm. Mhm.
Tangu kijana Wamalwa aende, tumekuwa mayatima kisiasa, tumekuwa tunalelewa na baba wa kambo ambaye ni Raila Odinga, lakini tumekuwa wakubwa sasa.
Naam. Mhm. Mhm.
Saa hii inabidi tujilee sisi wenyewe, tunajielewa.
Mnajielewa, mnaelewa haki yenu.
Tunashukuru Raila kwa kutulea wakati baba yetu Wamalwa kijana alienda, lakini sasa brother yetu mkubwa amepata kazi na anaweza kutulea.
Mhm. Naam. Mhm. Lazima ajitoe kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba ya baba wa kambo hiyo sasa tunatoka.
Naam.
Na watoto wa baba wa kambo wamekasirika sana, kwa sababu sisi ndo tunakuanga tunawachungia ng'ombe, tunawalimia kwa shamba, tunawaoshea vyombo. Sasa wakati tunajitegemea sisi wenyewe, itabidi hizo kazi za kijungujiko wajifanyie. Lakini hatutaendelea namna hiyo. Mimi nimekwambia, we have looked at statistics. My community alone contributes up to 50% of security guards in this Nairobi.
In this country.
My community contributes almost 50% of house girls in this country. It contributes almost 50% of cooks in this country. It contributes almost to 50% of teachers. Sijasema kwamba walimu ni kazi mbaya. It's a very respected profession in this country.
No.
But we should also be found in other professions. Ukitembea kwa hizi universities, you realize that majority of people from Western wanafanya education. How comes we are not in engineering? We are not in medicine. We are not in geospatial studies. We need to be everywhere, to be given an opportunity to exploit our potential. Na wale watu ambao wamekuwa wakifaidika na Waluhya kukua nyuma, wameanza kupiga kelele.
Naam.
Huyu Cherargei na Mandago vile vile. Unajua huko kwao wale watu ambao wanawafanyia kazi kwa shamba ni watu wetu.
Ni Waluhya. Naam.
Sasa tumesema hapana, tumefanya kazi ya shamba sana. Sasa wacha pia sisi tujipange, pia sasa tukue wadosi kama nyinyi. Unaona wametokea wameanza kelele, oh, ukabila. Hakuna ukabila.
Nyota imerudi.
Nyota imerudi, nyota imewaka. Na kwa sasa nyota iko kwa gavana anaitwa Natembeya.
Kuna baadhi ya wale ambao wanamuita Caleb. Wanamuita Caleb ama Joshua pia, na wanasema kwamba Natembeya anapigwa sana, maanake kwa wakati sasa huu, wakati mara ya kwanza baada ya kijana Wamalwa kuweza kuaga dunia pale, ni kijana ambaye ameinuka pale, ambaye ametumwa na Mungu kusikiza sauti ya Waluhya na kuleta Waluhya katikati na kuwaleta wote pamoja. Wadhani ya kwamba kibarua hicho Natembeya atakiweza?
Kibarua si rahisi, lakini inawezekana.
Naam. Naam.
Unajua tabia ya Mluhya, I think once a Luhya person assumes the role of president in this country, this country will start healing on their own. Because wakati tulikuwa tunalelewa tukiwa wadogo, kama sokoni ukienda kununua kukiwa na duka ya Mkikuyu na duka ya Mluhya, unaona mamaka anakuambia nenda ununue kwa hiyo duka ya Mkikuyu.
Naam.
Ina maana we are so accommodative. We don't necessarily go, hatuna hiyo shida ya mtu yetu. Sisi tunaendanga na ule mtu amequalify kukua where he is.
Naam.
Ukiangalia kwa mfano mtu anaitwa Japheth Kaluyu aliwania urais. Alitoa 20,000 votes in Western. Hakuwahi kanyaga huko.
Na kujui.
Hata wamama wale walimpigia hawamjui. Lakini wanasema sasa tusipompigia atapigiwa na nani? Huyu Mohamed Abduba Dida alitoa kura mingi huko Western.
Naam.
Na hakuwahi kampeni huko. Waliona tu jina wakasema, wacha huyu pia tusaidie yeye.
Wacha acha tumpe mbili tatu.
Wakawekea yeye.
Kumaanisha hamna ubinafsi.
Hatuna ubinafsi kabisa.
Naam.
So wakati wanaona Natembeya anajisukuma na anaweza fika hiyo level ya kuwa rais, wanapata wasiwasi kwa sababu wale watu ni watu wa binafsi, watu wa kujitakia wao wenyewe.
Naam.
Na wanadhania kwamba mtu ambaye atachukua hiyo wadhifa akiwa si mbinafsi watakosa namna ya kula.
Naam.
But they have eaten enough. And we say enough is enough.
Naam. Naam, Joakim, tukiendelea pale tutajua kwamba ile vita ya Natembeya ilitokea pale maeneo ya Bungoma wakati ambapo yule spika wa bunge la kitaifa hapa nchini Kenya ambaye ni Moses Wetangula alikuwa anapumzisha mamake mzazi kule nyumbani. Na tuliona kwamba Natembeya alisimama na akaambia rais maneno ambayo hamna mtu mwingine ambaye anaweza face rais na kumwambia maneno kama hayo. Na sasa hivi tunaona kwamba wale watu ambao wanaongea ni our fellow Kenyans from Kalenjin land, kina Cherargei, wote wanazungumza. Na juzi Natembeya akasema kwamba I'm not going to fear anything, I'm ready to face anything because I'm going to fight for Kenyans. Wadhani ya kwamba kile ambacho Cherargei wanazungumza ni kimetoka kule juu.
Cherargei and Mandago are just barking dogs. They have an honor. Na honor wao tunamjua. Na nimekwisha ambia wewe kwamba Natembeya kile kitu anafanya kina Kinahatarisha watu. Hata watu wengi hapa Nairobi wakisikia Waluhya wanajipanga wanapatwa na wasiwasi, kwa sababu hizi mitaa madongo poromoka zimewekwa na Waluhya, wao ndo wanaishi kwa hizi nyumba za kikabwela.
Naam.
Lakini tumeamua kwamba haitawezekana tuendelee kuishi hivi, na Natembeya kwa sasa yeye ndo tuko na yeye, spika wa bunge la kitaifa huyu Wetangula hajatusaidia chochote.
Naam. Naam. Spika Wetangula.
He's actually, yeye na huyu ndugu yake Musalia, they are quite a waste of time.
Wanasema kwamba nunua mmoja mwingine upate kwa bei rahisi.
Ni watu ambao ile mchango kubwa wamekuwa wakifanya katika uongozi wa Western ni kukuja wakati ya kampeni na kusema misemo mingi ya Kibukusu na Kiluhya.
NASA.
Kwa mfano saa hii Wetangula, ile kampuni amejenga Western, amesaidia kujenga ni kampuni mbili. Ameng'ang'ana akajengea mama yake ukuta na akajengea bibi yake ya pili nyumba. Hiyo ndio kampuni kubwa sana amejenga huko Western.
Amefanya Luhyaland.
Sasa heri Wetangula, Musalia hata na yeye Musalia. And Musalia is a very experienced government servant.
Naam.
Ako na tajriba kubwa sana.
Naam.
He knows how to work and bring sanity where he is. But he does not know that positions of power are meaningless if they do not result into resources trickling down to the people.
Sure.
So, despite his vast experience in governance, the community is feeling nothing. He has no impact on the community.
Naam.
That's why right now people feel safer in Natembeya's hands.
Than the Mudavadis and Moses Wetangula.
The Mudavadis and the Wetangulas, they have outgrown, they have outlived their usefulness. And so, as the people of Western Kenya, nothing stops us from supporting Natembeya. Na itakuwa ukija Western unaongea na Natembeya.
Naam.
Nataka vilevile niungane na COTU Secretary Francis Atwoli kwa maneno yake, alisema kwamba Nairobi imekuwa chafu, kwamba gavana Sakaja ameshindwa na kazi.
Naam.
Ni ukweli kabisa.
Naam.
Huyo wakati unaona wazee kama Atwoli wameanza kuona iko shida, unajua kuna shida.
Jua kuna shida. Naam.
Wakati tulikuwa tunasoma Nairobi ilikuwa inaitwa the Green City under the sun.
Naam.